Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So ni kwamba Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha pamoja na video ambazo zinaonyesha kabisa kama vile ni hinti kwa kile ambacho kinatokea hivi karibuni. Amefanya mazito kweli kweli. Ni kwamba kwanza kabisa picha linaanza, Harmonize bwana amevaa ile kitu ambayo tumeshazoea tukimwona anavaa Sudi Brown. Nazungumzia ile ski mask. Nikisema ski mask inamaanisha ile kitu ambayo wanavaga watu ambao ni wahalifu kwa ajili ya kuficha sura zao. Kwa hiyo jamaa amevaa hiyo kitu and then akiwa kuna picha ambayo amemuonyesha yeye akiwa amevaa hivyo, amelalia pesa na nyingine anachoma dola. Watu kwa hiyo wamekuwa wakijiuliza kwamba nini hasa kinaendelea, na ameposti hivyo bila kuweka caption yoyote ile. Yani Harmonize ameposti hivyo bila kuweka caption wala nini. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba nini hasa kinaendelea, lakini watu wengi sana wakawa tayari wameshaanza kuspeculate kwamba jamaa anataka kuachia video mpya. Na kweli tumepita katika sehemu tofauti tofauti, tumefuatilia ili swala kiukaribu na tumegundua kwamba bwana, hiyo issue ni kweli kabisa kwamba Harmonize Konde Boy anakuja bwana na video nyingine, ambapo video hii bwana ni kwamba inamhusisha yeye Skales, na pia vile vile kuna video ambayo anashuti na jamaa yule ambaye anafahamika kwa jina la Naira Marley. Kwa hiyo yuko kule kwa ajili ya ni kwamba kuna ngoma tayari ameshaipika na hivi karibuni tu anataka aachie hilo balaa zito la video. So ni kwamba video bwana ya Harmonize inakuja very soon. Kwa hiyo kwa wale mashabiki ambao wanamsupport na kumkubali Harmonize wajue kabisa kwamba anakuja Harmonize na video yake yeye akiwa na Skales humo ndani. Kwa hiyo ni bonge moja la ngoma linakuja hivi karibuni. So ni issue ambayo kwa watu ambao wanamsupport Harmonize kwa ni habari nzuri kwa upande wao. Lakini ukiachana na hiyo video, na hapo nimekuwekea baadhi ya vipande ili uone kwamba nini hasa kilikuwa kina happen, nini kilikuwa kinatokea pande hizo za Nigeria. Na pia vile vile kuna issue nyingine ambayo Skales mwenyewe amefunguka kwamba Harmonize alikuwepo kule Nigeria. Alipokwenda kule Nigeria amepata mapokezi mazuri, lakini ukiachana na harusi ambayo ya huyu rafiki yake Skales, pia vile vile ni kwamba alipata nafasi ya kwenda kufanya interview katika moja kati ya televisheni kubwa, chombo kimoja kikubwa sana cha habari kwa upande wa entertainment, yani upande wa burudani, na hii si nyingine bali ni televisheni ile ya MTV Base ambayo mojawapo ina makao makuu kule Nigeria. So alikopo huko na tunafuatilia pia kuhusiana na hiyo interview ambayo Harmonize amefanya kule MTV. Tutakuletea kitu gani amekizungumza na vitu gani ameahidi. Sana sana hopefully tunategemea atakuwa amezungumzia kuhusiana na album yake mpya kabisa. Hebu msikilize hapa kidogo Harmonize akiwa na Skales kule MTV Base.
MTV Base, thank you, man. For MTV Base, thank you, man, for giving. Hey, Harmonize.
Hey, what's up, bro?
Yeah, you gotta take her to Tanzania, bro. Usiku huu nakubandoa.
Kumbandua.
It's set. You have your wife now. MTV Base, thank you, man, for giving.
Yeah, so hiyo ndo vibe ambayo ilikuwepo pande zile za kule Nigeria baada ya kwenda MTV Base kwa ajili ya kufanya interview. Lakini pia vile vile kuna mavideo mengine kibao yamesambaa yakiwa yanaonyesha behind the scene Harmonize akiwa anashoot kama hapo unavyoona katika video. So hizo ni baadhi ya shot ambazo zilikuwa zinaonekana kipindi Harmonize anashoot huko Nigeria. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana ni mtu wa kuweka, kwa hiyo tunajua kabisa kwamba obviously ngoma inaweza ikatoka anytime soon, yani hivi karibuni tu ngoma hii tunaweza tukakutana nayo tayari kule YouTube. So ni kwamba kuna maoni ya watu kwanza kabisa kuhusiana na hii video ambayo imesambaa ikionyesha Harmonize akiwa huko MTV Base pamoja na Skales, lakini kulikuwa kuna mwanadada mmoja hivi alikuwa anamshobokea sana Harmonize, mixa kumkumbatia na vitu vingine kama hivyo, kiasi kwamba Skales akasema kwamba bwana, kama vipi Harmonize mpeleke bidada Tanzania. So watu wakaja wakaweka maoni yao hapa kuhusiana na hiyo video kwanza, ambapo nataka nikusomea hapa. Kama huyo hapa Margaret Platinum amesema kwamba wale wa Bongo mnaomkataa, Mtapata tabu sana, amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Asha Grace Mkeni amesema kwamba waliosikiliza hii clip zaidi ya mara tatu tujuane. Hata mimi mwenyewe pia nimeisikiliza mara nyingi nyingi ili nijue exactly kwamba nini hasa kilikuwa kinaendelea. Huyu hapa anaitwa Cleopatra Myinga amesema kwamba ila huyu kwa akili zake mnavyomfahamu atataka wachore tattoo leo leo. Yani huyu jamani kwamba amepata watu huyu amekuja kucomment kwamba kwa the way unavyomfahamu huyu jamaa Harmonize, tumemwona yuko na mwanadada hapa, basi obviously kama watakuwa katika mapenzi na nini, basi anaweza akachora tattoo ya huyu bidada. Yeah, of course kuna comment nyingine hapa. Huyu hapa anaitwa P Boy Msafi anasema kwamba Konde anaelekea kuwa JB wa Bongo Flava. Mtu mwingine, yani huyu anazungumzia issue ya jamaa amegain weight, amekuwa mnene. Huyu hapa anaitwa Undercover The Boss amesema kwamba achukue hako achane na mimama iliyoshindikana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Harmonize jeshi wasiompenda kazi ni kwao, au kazi wanayo. Joseph 90 amesema kwamba nimesikia kama usiku huu na kubandua, ameandika hivyo. So of course pale Skills alikuwa anajaribu kuongea Kiswahili, mwisho wa siku akatamka maneno hayo. Naam, ukiachana na hiyo video, kuna video nyingine hizo ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa kama vile yuko location, ambapo alikuwa anazungumza baadhi ya video, ambapo alikuwa anaonekana kuna anashoot video. Watu wamekuja pia kutoa maoni yao obviously. Huyu hapa anaitwa Eli Saif amesema kwamba anahangaika ngoma kila mwezi alafu zinaishia Chitoholi. Huyu hapa mwingine anasema kwamba, huyu hapa anaitwa Faiba amesema kwamba bwana nguvu ni nyingi lakini bado hawezi kuwa zaidi ya Diamond. Huyu Mondi ni moto mwingine, kamuulize Kiba. Huyu hapa anaitwa Chris Kombe 99 amesema kwamba jamani mpambanaji sana. Anaitwa Dre Boy TZ amesema kwamba yani bongo bana, ukipambana unasemwa, ukiyumba unasemwa, unakandiwa. So huyu jamaa amesema hivyo. Obviously ni kweli kabisa, hiki ni kitu ambacho hata mimi pia nimeanza kukinotice, kwa sababu ukitazama upande wa ushindani, Diamond yuko pale na anafanya vizuri, ni msanii ambaye obviously ni fact kwamba jamaa ndiye number one artist hapa Bongo, lakini bado watu wanampelekea moto, yani wanamsema sana all day mitandaoni. Lakini sasa ukiachana na hilo, sasa kuna issue pia watu walikuwa wanawasema sana wasanii wengine ambao kama vile wapo wanaburuzwa tu na Diamond. Kwa mfano kuna kipindi akaja Kiba naye akawa analeta chachu katika swala zima la kusogeza Bongo Flava mbele baada ya kuleta ushindani kwa Diamond Platnumz. Na hiyo ikaanza, ilikuwa ni nzuri sana mwanzoni, lakini mwisho wa siku tukaanza kumuona kama vile Kiba amebweteka, yani hana competition kabisa na Platnumz. Basi watu wakaanza tena kumkandia Kiba kwamba hana kasheshe, yani zile mbilinge mbilinge za ushindani yeye hana kabisa, amepooza. Sasa amekuja Harmonize Konde Boy ambaye analeta ushindani kweli kweli to the maximum, na yeye pia anasemwa. So huyu jamaa alisema kwamba Bongo kila unachofanya lazima usemwe, ni kitu ambacho ni fact, na tumeicheki pia comment yake inaleta maana, ina make sense. So na wewe pia unaweza ukaweka maoni yako katika comment section, tutaendeleza mjadala hapo chini katika comment, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.